Kwanza afadhali nimekutana na wewe, sawa? Babu, nakuomba waache mazoea na mke wangu, sawa? Babu, nisikilize kwanza, usiongee kitu chochote. Nakuomba waache mazoea na mke wangu. Sisi waga wanaume wanasema tuna kifua, ila mzee huna siri. Unapokuwa unashauri mambo ya maisha, unashauri mwendelezo wa kufanya kazi. Achana mazoea na mke wangu. Mambo mengine unatakiwa uwe na siri mzee. Hapa nilikuwa nakuja kwako. Sawa?
Sawa, lakini sasa nisikilize basi kwanza.
Nikusikilize nini babu?
Kwanza umekuja nani kutokuwa na heshima. Hujasalimia, hujafanya nini, unakuja ghafla tu na mimi sielewi chochote. Hebu jaribu kuelimika kidogo kijana.
Salamu inanisaidia nini? Salamu inanisaidia nini mimi? Ulichokifanya ni kizuri.
Kwa hiyo salamu haikusaidii kitu chochote.
Haisaidii chochote.
Basi tafuta basi kaongee na mtu wako, kwa sababu huko salamu haisaidii chochote.
Kama nimegombana na mke wangu, nimegombana na mke wangu kwa sababu yako wewe.
Bila kusema.
Haya, shikamoo mzee, shikamoo mzee.
Shikamoo yako mimi haiwezi shikamoo ya kuomba mimi siwezi kuipokea.
Mzee.
Sawa. Hiyo shikamoo yako ya kuomba mimi siwezi nikaipokea.
Kwa ndo ulichoamua.
Eh.
Sawa, nitakachokufanyia utakao kisahau mzee.
Sasa ninachotaka kwanza,
Subiria. Achana na mimi, yani wewe achana na mimi bwana.
sawa.